Wakurugenzi wa halmashauri na manispaa nchini wameutaja mpango wa utolewaji wa fedha za mikopo zinazotarajiwa kutolewa na washirika wa maendeleo kutoka Umoja wa Mataifa kupitia Mfuko wa Mitaji wa Maendeleo kama hatua muhimu ya kuongeza chachu katika kuyafikia malengo endelevu, hususan kwenye miradi inayolenga ustawi wa wananchi.
Kwamba pengine kunakuwa na hofu kwa baadhi yetu sisi viongozi kwamba jambo hili litawezekana au halitawezekana. Kwangu mimi Temeke, na naamini hata kwa wenzangu, hakuna fear of unknown. Tunaweza na tumejipanga kwa Temeke kupokea mpango huu kwa 100%.
Kupitia mkutano maalum ambao umefanyika jijini Arusha, kando na mategemeo walionayo, lakini watendaji hao wakuu kwenye ngazi ya halmashauri wameongeza kwamba suala la elimu ni muhimu kwa ajili ya kujengea uwezo zaidi wataalamu pamoja na madiwani kutokana na nafasi zao katika utekelezaji wa miradi mbalimbali katika halmashauri.
Itakuwa ni chachu kubwa sana kwa halmashauri zetu ambazo jumla ziko 184, lakini hatuna maana kwamba halmashauri zote 184 ziende zikaishu municipal bond. Sasa wale wadogo wadogo ambao wamebaki, au ndio tunaweza tukawaruhusu sasa wakaja wapi? Wakaja serikali kuu, wakapata msaada kwenye hela hizo ambazo zipo na ambazo ni kidogo.
Kwa maana kwamba tutawalink, lakini kwa kuandaa maandiko ambayo yana ushawishi, lakini lazima uwepo utaratibu mzuri ambapo hizi fedha zitarudi na tutahakikisha ni kwa gharama ndogo.
Na lazima kuwe na good financial management. Kwa hiyo sasa katika process hii, sisi kazi yetu ya kitaalamu kwenye mambo ya investments ni kusaidia kwenye au kuwasaidia hawa ambao watapata hizo hela kuelewa na kufuata masharti yake mpaka mwisho.
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.